Ni majira ya saa 4:30 bandari ya Tanga inaandika historia mara ya kwanza meli kubwa yenye urefu wa mita 150 kutia nanga katika ardhi ya bandari ya Tanga.
Tumepata meli nyingine kubwa zaidi ambayo yenye urefu wa mita 150, drafti ya 8.5. Meli yetu hii kwa jina inaitwa Baltic Pearl. Meli yetu hii imeleta mzigo ambao unaitwa Beige Ammonium Nitrate. Quantity yake au ujazo wa mzigo ambao umeleta kwa sasa hivi ni tani 6909.292 tani hizo. Mzigo huu ni mzigo wa mteja kutoka Kongo, unakwenda Kongo Lubumbashi, ambapo agent wake ni Simba Logistic. Mzigo huu tunautarajia kupakua kwa muda wa siku 2 kuanzia leo. Hapa ndio mnaona maandalizi, meli imefunga gatini hapa saa 4:30. Imepokewa na kapteni wetu Maganga nzuri, kamba ya mwisho ndio mnaona hapo inafungwa. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba kuanzia baada ya nusu saa hivi, baada ya watu wa afya wakipanda na kuangalia usalama wa meli nzima, basi tutaanza kupakua mzigo huo. Tunatarajia tupakue kwa muda wa masaa 48 meli iwe imemaliza. Kama mnavyoona meli, ukubwa wa meli hii kama nilivyosema ina mita 150. Ni meli kubwa kufika sasa hivi tokea tumekabidhiwa mita hizi 300. Kwa hiyo ni matarajio yetu sasa tutapata meli kubwa zaidi. Mradi wetu mpaka sasa umefikia 94%, ambapo tarehe 4 mwezi wa 4 2023 tutakabidhiwa mita zote 450. Mita 450. Hii ni dalili njema kwamba sasa tumetoka, tulianza 106 pointi 101.6 ikaleta makasha, sasa hivi 150 urefu wa meli, draft 8.5 imeleta ammonium nitrate. Sasa hii ni dalili njema sasa tunapoelekea kupata 450 tutapata meli kubwa mpaka zitakazofikia urefu wa mita 200 na zaidi. Mradi huu kama mnavyofahamu wote zimewekezwa bilioni 429.1 na mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli mama tunamshukuru sana, tuseme kwamba tunamshukuru sana kwa sababu matunda sasa yameanza kuonekana. Meli hii imetoka nchini Russia moja kwa moja kutoka Russia kuja hapa katika bandari ya Tanga.
Rosi Tandiko ni afisa masoko bandari ya Tanga, akaelezea jinsi walivyojipanga kuhudumia wateja na kuwataka wateja kuendelea kuitumia bandari ya Tanga, huku Operation Manager Joseph Mwampipile akaeleza jinsi mamlaka ilivyojipanga kuondoa gharama katika upakiaji na upakuaji wa mizigo bandarini.
Leo kwa mara ya kwanza tumeweka historia kwa kuanza kuhudumia meli ya kichele ya kwanza gatini kama mnavyoiona hapo. Dhati kabisa tunapenda kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu kwa alichokifanya kikubwa katika bandari yetu. Matokeo yake yameanza kuonekana kama mnavyoona, meli imefunga gatini kwa mara ya kwanza. Nachopenda kuambia wadau na wateja hususani wa wenye matarajio ya kutumia bandari ya Tanga, lakini walikuwa wanasuasua, bandari imekamilika, ushahidi umeonekana, meli kama hiyo ipo gatini. Kwa hiyo napenda kuwahamasisha na kuwakaribisha sana katika bandari yetu, tuko tayari kuwahudumia. Asante.
Hapo awali meli ilikuwa inatia nanga umbali wa kilomita 1.7 kwenda nangani huko. Kwa na maji tunapakua kule kwenye mabaji, tunaleta hapa kwenye quayside tunapakua mara pili tena. Kwa hiyo kuna double handling. Hicho kitu kilikuwa kina kosti mamlaka, kilikuwa kina kosti wateja. Kwa sasa meli kutia nanga hapa gatini, mimi kama operation manager kwangu ni shangwe kubwa sana. Cha kwanza nitakuwa muda wa kufanyia kazi meli. Badala ya kupakua mzigo mara mbili, nitapakua mara moja tu. Pili, nitakuwa gharama za kuhudumia mizigo kwa bandari ya Tanga. Mara kwanza ukitumia tagi kwenda kuvuta mzigo pale nangani, hiyo tagi ni kubwa, inaweza kula mafuta lita 400 kwa lisaa. Kwa hiyo inategemea ina pull kwa muda gani ule mzigo, ndivyo mamlaka inaingia hasara, inaingia gharama. Na pia mteja alikuwa lazimika kukodi yale mabaji kwa ajili ya kuwekea mzigo wake kutoka pale nangani kuja hapa quayside. Kwa vyote vinaenda kupungua na tunaenda kuvisahau kabisa.
Mawakala nao hawakurudi nyuma, wakaelezea furaha yao kwa kukamilika kwa gati ya bandari ya Tanga.
Kwa hiyo kwa upande wa Tanga kwa kweli sisi tunafurahi sana na haya maboresho yao, kwa sababu Yalikuwa yanatufanya tunakosa saa nyinginezo meli kwa ajili ya ile double handling. Unakuta meli inashushia nje kule, mna kodi mabaji, mna kodi tagi, muda wa meli kukaa unakuta meli inakaa siku 7, siku 8. Hiyo inakuwa ni hasara kwa mteja na kwenye meli. Lakini sasa hivi kwa mfano kama hii meli ya leo, matarajio yetu ni kwamba tunaweza tukachukua siku 2.
Pamela Chaula, Tanga TV.